Leo tuna hafla fupi sana ambayo tutashuhudia usainiaji wa mkataba wa mauziano ya mahindi na GMO kati ya National Food Reserve Authority ambao ni wakala wetu wa hifadhi ya chakula na kampuni ya Quincy Salu kutoka Lubumbashi nchini DRC. Mkataba huu ni wa tani 200,000. Kama mnavyofahamu kwamba kwa miaka hii mitatu toka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aingie madarakani, Wizara ya Kilimo imewekeza sana katika uhifadhi wa chakula. Na katika mwaka huu tumewekeza zaidi ya bilioni 300 kununua chakula kwa wakulima, na tulifanya hivyo. Tulinunua zaidi ya tani 300,000, na sasa hivi tunatumia tani hizi kufanya biashara, kwanza kuwauzia wenzetu, lakini pia kuhakikisha kwamba nchi iko salama kwa chakula kwa wakati wote. Tayari kama ilivyoshatolewa taarifa na Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, tuko kwenye mazungumzo na nchi ya Zambia, tuko kwenye mazungumzo leo na wenzetu wa Kongo, na tuna mazungumzo mengine na nchi nyingine kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kumobilize chakula na kuwauzia. Na hili jambo linafanyika kwa maana ya sura mbili. Kwanza, kama dira yetu inavyosema ya Wizara ya Kilimo ni kujilisha wenyewe na kuwalisha wengine kibiashara. Kwa kufanya hivi, kwanza tunawahakikishia wakulima wetu soko, kwa maana kama unavyofahamu mwaka jana tulifungua vituo kwenye maeneo yote ya uzalishaji vya NFRA kuhakikisha tunanunua mahindi kwa wakati na tunatafutia mahindi soko. Kwa hii ni moja ya initiative ambayo tunaendelea nazo, ambayo tulianza nazo, kwamba matokeo ya utolewaji wa mbolea, ruzuku, matokeo ya kutoa ruzuku ya mbegu, sasa hivi tumeanza kuona matokeo yake. Uzalishaji unaongezeka, uzalishaji unaongezeka, lazima tuwe na uhakika wa soko. Masoko tunaendelea kuyatafuta. Leo tuko na DRC, tunategemea kuwa na mikataba mingine na nchi nyingine, na hii itoe tu matumaini kwa wakulima kwamba chochote ambacho mtavuna, hifadhi yetu ya chakula itanunua na itatafuta masoko kwa hifadhi hizo. Kwa hiyo niliona niseme haya kwa utangulizi, pamoja na kuwa na wawakilishi wa Quincy Salu Company, pia tumeongozana na gavana wa kutoka jimbo la Lubumbashi ambaye naye ni hii kampuni inatoka kwenye jimbo lake na yuko hapa kama kushow solidarity, jimbo la Katanga samahani, ambayo kampuni hii inatoka kwenye jimbo hili la Katanga, na yeye amekuja kama kuonyesha solidarity, kuonyesha kwamba kweli anahitaji mahindi haya na wako tayari kufanya biashara na serikali ya Tanzania.
Niaba ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, niombe kutoa shukrani zangu za dhati kwa wenzetu kutoka Kongo kwa kuja kwetu sisi Tanzania, kuja kuleta haya mahusiano ya kibiashara, ambapo siku ya leo tunakwenda kusaini huu mkataba kama ambavyo alivyozungumza bosi wangu hapa, katibu mkuu. Ni mkataba ambao unahusisha mauziano ya tani 200,000 za mahindi meupe ambayo ni non-GMO, ambao mahindi haya yatauzwa kwa wenzetu ili yaende kuwanufaisha wananchi katika jimbo la Katanga, ambao kwa sasa kuna uhaba wa chakula uliosababishwa na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo sisi kama NFRA, sisi kama wakala tunaichukulia hii kama ni fursa, kwa sababu kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba nchi pamoja na majirani zetu wanaweza kuwa na uhakika wa chakula kupitia NFRA, na ndio kazi hii ambayo tunaifanya, kama vile ambavyo wakubwa wetu hapa wametuelekeza kuhakikisha tunaongeza uwezo wa kuhifadhi chakula mwaka hadi mwaka. Kama ilivyozungumzwa, kwa sasa uwezo wetu umeongezeka maradufu, kwamba tuna takribani tani 500,000 ambazo tunazo kwa sasa zinapatikana ndani ya hifadhi zetu, lakini tunaendelea kuongeza uwezo wetu katika mwaka huu unaoanza. Tumesema msimu wetu unaanza tarehe 1 mwezi Julai. Tunakwenda kuongeza mahindi mengi, tunaenda kununua mpunga mwingi, tutanunua pia na mtama, ili kuhakikisha kwamba hifadhi yetu inakuwa bora zaidi, inakuwa salama. Na kwa maana hiyo tunaendelea kuwahakikishia wenzetu kutoka Kongo kwamba NFRA iko vizuri na itaendelea kutoa chakula. Mkataba huu ni wa tani 200,000, lakini una awamu ya pili ambapo tutakwenda kuwauzia tena wenzetu kutoka Kongo tani 300,000.
Kwa hiyo makubaliano haya ambayo yanaingiwa hapa yanazingatia awamu zote mbili, tani 200,000 kwa sasa, lakini baada ya tani 200,000 wenzetu wa Quincy Saru watarudi tena kwa ajili ya kuchukua tani 300,000. Nimalizie kwa kutoa shukrani zaidi tena kwa wenzetu, amini kwa viongozi wetu Wizara ya Kilimo kwa namna ambavyo wanatusimamia na tunaweza kuyafikia yale malengo ambayo wamekuwa wakituwekea. Asanteni sana.
Tanzanian government,
Principalement la NF, la Réserve nationale,
mainly to the National Reserve, Food Reserve,
pour son accueil
for their welcoming
et surtout pour sa disponibilité.
and especially for their availability.
Nous avons eu le temps de parcourir la Tanzanie, c'est un très beau pays.
We've had time to go through Tanzania. It's a very beautiful country.
Et ce partenariat d'achat de 500 tonnes
And this partnership of 500 tons, 500,000 tons of maize,
de maïs consolide une longue relation de fraternité entre nos deux peuples.
it's strengthening the relationship between us.
Et pour nous, Quincy Entreprise congolaise, œuvrant à Lubumbashi,
For us, Quincy Enterprises from Lubumbashi,
cela n'a pas a été possible aussi grâce à la politique de notre province, la province du Haut-Katanga,
it's been easy through the politics of our province of Haut-Katanga.
qui toujours essaie de promouvoir les jeunes entrepreneurs.
It promotes young entrepreneurs.
Nous espérons que avec la Tanzanie et la réserve,
We believe that with Tanzania and the reserve, the organization,
ce premier jalon va mener vers plusieurs autres opportunités.
this first step shall lead us to many more.
Nous vous remercions.
Thank you.